Teknolojia zinazoibuka zinatuwezesha kufanya mabadiliko ya kidigitali katika nyanja zote za uendeshaji wa shughuli za kila siku za kiuchumi na kijamii. Na ili kujenga uchumi endelevu wa kidigitali, hatuna budi kuwekeza katika TEHAMA kama nyenzo wezeshi. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mabadiliko ya kidigitali yanayoendeshwa na teknolojia zinazoibuka, kwa mfano akili bandia, machine learning, Internet of Things, blockchain, big data analytics na nyinginezo, zinatoa fursa kubwa ya kuboresha utendaji kazi, utoaji wa huduma ulio bora, kuzalisha ajira, kuboresha mawasiliano ya internet na kusaidia kuchangia maendeleo ya kiuchumi wa kidigitali. Ni matumaini yangu kuwa mawasilisho na majadiliano yaliyofanyika katika siku hizi tano yameweka mustakabali wa pamoja wa sekta hii ya TEHAMA na kutumia teknolojia hizi ili kukidhi matakwa na matarajio ya wananchi wetu tunaowahudumia. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, safari ya mabadiliko ya kidigitali nchini Tanzania imeanza muda mrefu sana. Nimejulishwa kwamba nimepata fursa ya kuwasikia baadhi ya watu waliotoa michango mbalimbali katika eneo hili na kuhakikisha kuwa TEHAMA na matumizi yake ni nyenzo muhimu katika kufikia uchumi wa kidigitali, lakini kuwezesha utoaji huduma kwa urahisi, uharaka na tija inayokusudiwa. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, tangu wakati huo serikali imeendelea kuchukua hatua za makusudi kupitia wataalamu waliopo kwa kuhakikisha kuna kuwepo na sera ya TEHAMA pamoja na kufanya mageuzi makubwa ya kitaasisi. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, juhudi nyingi zinazoendelea kufanyika kwenye sekta ya umma na sekta binafsi ni ushirikiano kati ya sekta hizi mbili. Na kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikiwa na kuendelea kufanya mambo yafuatayo. Moja, imeweza kutunga sheria namba 10 ya serikali mtandao ya mwaka 2019, uanzishwaji wa mamlaka ya serikali mtandao mwaka 2019, uanzishwaji wa wizara mahususi inayosimamia TEHAMA ambayo ni wizara hii mama, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambayo imeanzishwa mwaka 2020, uendelezaji wa mkongo wa taifa mawasiliano ambapo hadi kufikia hivi sasa takriban kilomita 13,000 tayari zimejengwa, utoaji wa huduma wa faiba mlangoni kwa ajili ya watumiaji wa mwisho inayotolewa na shirika letu la mawasiliano la TTCL, kuboresha mawasiliano vijijini kwa kushirikiana na sekta binafsi na kampuni za simu, na tunaendelea na ujenzi wa minara 758 Tanzania nzima huko vijijini. Kulingana na majadiliano ya kongamano hili, naomba kuainisha masuala muhimu ya kufanyiwa kazi katika taasisi zetu na washiriki wote wa kongamano hili. Moja, wadau wa elimu na sekta binafsi wahakikishe wanatilia mkazo katika kufanya tafiti na matumizi bora ya teknolojia za akili bandia na teknolojia zinazoibukia kulingana na mazingira yetu ya hapa Tanzania. Mbili, wadau wote wa sekta ya umma na sekta binafsi kushirikiana kwenye kutoa elimu kuhusu faida za matumizi ya teknolojia zinazoibukia na kuongeza imani ya wananchi katika kuchangamkia matumizi ya kidigitali kwa kutumia teknolojia hizo. Tatu, wadau wa sekta binafsi Na wabunifu kuendelea kufanya ubunifu utakaosaidia mabadiliko ya sekta mbalimbali kama vile kilimo, utalii, afya, elimu, madini, nishati na kadhalika ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Nne, sekta binafsi na wabia wa maendeleo kuendelea kushirikiana na kuunga mkono juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali ikiwemo utoaji wa mitaji kwa kampuni changa, kuongeza ujuzi na maarifa kuhusu teknolojia za kidigitali. Tano, wadau wote kuendelea kubadilishana ujuzi na uzoefu ili kama nchi kuwa na jitihada za pamoja kufikia mabadiliko yetu haya ya kidigitali. Sita, serikali na sekta binafsi kuendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano hasa vijijini. Saba, sekta za umma na sekta binafsi kuweka mipango ya kujengea uwezo wataalamu wetu wa TEHAMA kwenye teknolojia hizi zinazoibukia. Nane, taasisi za serikali zinapaswa kuhakikisha kuwa zinakuwa na mifumo ya kisekta na mifumo ya ubadilishaji taarifa wa sekta hizo husika. Tisa, ubadilishaji wa taarifa kati ya sekta binafsi na sekta za serikali na taasisi za serikali unapaswa kufuata mwongozo wa ubadilishaji taarifa utakaotolewa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na ubadilishaji huo unapaswa kufanyika kupitia mfumo wa Tanzania Enterprise Service Bus. 10, mifumo yote ya kutolea huduma nchini inapaswa kutumia jamii namba ambayo ni namba ya NIDA, na namba hii itumike kwa wananchi wanapotaka kupata huduma. 11, Wizara kwa sasa inaandaa Enterprise Architecture Framework itakayotoa mwongozo na mwelekeo wa mabadiliko ya TEHAMA nchini. Jukumu letu sote kuhakikisha tunakuwa na mwongozo huo wa kila sekta zetu. 12, taasisi hususan za kiserikali zitapaswa kujipanga kuanza kutumia mfumo wa kidigitali kwenye shughuli zao za ndani na taasisi ili kupunguza matumizi ya karatasi. Na mwisho ya 13, taasisi za umma zinazotoa huduma kwa wananchi zijiunge na mpango wa utoaji huduma sehemu moja, maana One Stop Service Center, ambapo Wizara ya Habari, Mawasiliano ya Habari kupitia shirika la Posta imeanzisha na inaendelea kujenga vituo kama hivyo nchi nzima, kila mkoa. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, niwatakie kila laheri wote mnaporejea kwenye taasisi zenu na kwa wale ambao mnasafiri mnarudi majumbani kwenu. Aidha, naomba kutangaza na kusema rasmi kuwa kongamano hili la saba la TEHAMA la mwaka 2023 limefungwa rasmi.
Mawasilisho yaliyotolewa, tumepata vitu vikubwa sana ambavyo inatakiwa tuvifanye ili Tanzania, kwa sababu ina vitu vingi na inaweza ikavutia katika sehemu hiyo. Tulikuwa tuna mwakilishi kutoka Threefold Company ambao hawa tumekuwa nao tangu mwaka jana, anaitwa Christoph D. Spigrier, na Dr. Bello Musa ambaye yeye ametoka kampuni ya Huawei, ambao hao ndio main sponsors wa ili kongamano. Kwa hiyo tulipata vitu vingi na tumejifunza kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye kuhakikisha kwamba Tanzania inafikia hapa ilipo na kuwa tunafanya vizuri zaidi. Kuna mawasilisho ambayo yamefanyika asubuhi hii kama inahusiana na akili bandia na metaverse kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, ambayo moderator alikuwa ni George Mulamula. Tulikuwa tuna Desmond Mushi, kwa mara ya kwanza tuna mwakilishi kutoka kampuni ya Meta hii ya dunia, amekuja kujadiliana na sisi na kuweza kumsikiza vitu ambavyo anaweza kutuelezea. Pia Christoph amekuwa yupo katika mapanelist wa hiyo session na Zephania Ruben ambaye amekuwa hapo, na Sultana naye alikuwepo, na watu wengine kama Rico wa e-government ambao tumefanya discussion nzuri na tumefanya mafanikio makubwa. Kuhusiana na hadhara ambayo tulikuwa nayo, tumepata uitikio mkubwa sana katika kongamano hili, kwa sababu kongamano la kawaida wakati tunalifikiria watu wakawa wanasema normally kongamano inachukua siku 3, watu wanaweza kuchoka, lakini tulivyoona kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, watu tumepata wengi. Mijadala inaenda vizuri sana na uwakilishi wa wanawake, vijana, mpaka vijana wa shule umekuwa ni mkubwa sana katika kongamano hilo.